Woza woza, welcome back to another Zoza Sportscast episode. Na leo we have two people in the actually three, but two people in the building. The prodigal son is back. That is one. Exams zimemfinya kaa nonsense.
Mbaya.
Lakini aucheki venye amekonda kwa hii jezi yake ya Brazil.
Wow.
That's one. Two, we have an APS Bomet slash Man City fan in the building. We tangu lini umesikia kuna fan wa APS Bomet?
Wagwan.
How?
We umesikia nani?
How?
Aje kivipi?
Sikia, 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 ni juu nimeanza watch KPL juzi. Na I was like, acha niende for my home county.
Ukaamua ni APS Bomet. Oh, okay.
Kali APS Bomet, so I had to, yeah.
Okay, makes sense. Anyway, this is the first encounter with AK Ruto, come to think of it.
Eh, Jai?
Manze, by the way hatujafika Kiragu.
We've never met.
Ile time tulikam na Kenan Kiragu zako, the second time Kenan alikam yeah.
Oh yeah. By the way.
So this is going to be the first time na niko excited. Hadi itakuwa first time na wewe after 4 weeks.
Bro, after like a month, eh?
4 weeks, a month approximately.
Wow, finally back. Eh, but nimekuwa outside doing my work.
Nimecheki.
Yeah.
Unapiga tours, journalism tours.
Mbaya.
Eh, jo.
Nimecheki.
Nairobi, acha nianzie tu na the recent one.
Yeah.
Nairobi United vs Maniema Union. We, mpira si rahisi, bro.
Hawasa wanacheza ball. Opponent.
Siwezi sema tuli complete five passes, bro.
90.
Walai. Achana na zile za defense, keeper, achana na hizo.
Yeah.
Hizo si unajua ni sure bet zinaweza fika hizo,
Yeah. Yeah.
Utaingia.
zitafika.
Mm-hmm.
But bro, ati midfield build up kidogo, uta one two imeswitch play to the other wing, ishachukuliwa ama amecross ishaenda.
Build up. Shachukuliwa.
But kuna time tulikuwa na chances, sijui shida, as in transition yetu iko slow. Same same thing kenye ilikuwa ina happen CHAN, ndo unaweza unairecognize team zetu zikicheza na international, juu unashangaa, ai bro, tumefika mid, after mid ni either to switch play ama tupure ama to force, ball ishapotea, tunachezewa.
International teams, yeah. Ball ishapotea.
Bro,
But ilikuwa ilisha 1-0 sana.
na ilisha 1-0. Pia walikuwa na struggle on their end,
Yeah. Uh-huh.
Mm-hmm.
but walikuwa na chances more, like walikuwa na threaten def ya Nairobi United be crazy.
Yeah, like wali create.
But siwezi blame ati Nairobi United cause hawana experience per se. So wametoka NSL tu juzi, hata KPL nayo hawana experience.
Yeah. Yeah.
Tuli interview coach Salim Ali, alikuwa anasema amemiss Ovella na Brian Mzee.
Nearly happen.
Mmoja alikuwa sijui msiko, mwingine injury, either kwa hao wawili. So alikuwa anasema kuna mmoja sijui aliget sijui ni malaria
Crazy.
Damn.
au mwingine alikuwa bado hajarecover. But bro, mpira ni sijui tunafaa kufanyaje, lakini
But nayo hata kama sikuona hiyo game yote, najua for a fact kama Ovella angekuwa na the other guy angekuwa, kungekuwa na some confidence kwa team, tunge
Mzee.
Yeah.
notice something. I know for a fact maybe just maybe tungeshinda hiyo game. Kwa hiyo game ilisha 1-0, either tungedraw ama tungeshinda.
Eju kuna time tulipata chance, Omala, bro Omala ule mbigi. Kuna time alikuwa anapata two chances but hatukuwa tuna capitalize. Alafu venye tu tulifungwa, yani akachange coach, akachange formation, ikakuwa ni back three. Yani tulijaribu yetu yote.
Na haikuwork.
Siri ni AFC protege.
Like ilikataa tu, seme tu ilikataa.
Ilikataa tu.
Acha tu niseme hivyo. Pia kipa Nairobi United aliokoa Oduor.
Ehe. Nimechekicheki huyu man amekuwa kisifiwa. He's a proper guy, yeah.
Ni mzii. Ni mzii. Alikuwa na command defense crazy.
Ana give Robert Sanchez wa Chelsea. Wallahi.
Uliona mistake alifanya jana tu. But tuongelee.
Sisi kuona hiyo game.
Tutafika hapo.
Tutafika hapo.
Tutafika hapo but sawa.
Nimecheki umekuwa pia malaps, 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 bro.
Yeah, obviously my first season coach KPL, like seriously, juu Vladi niliingia box to box aliniambia hakuna venye unawatch EPL lakini una team ya KPL. So yeah, obviously I stay close up Kenya Police when nimekuwa nikikuja games za Kenya Police as well. It's good to see local football. Kuna dimba Kenya lakini yeah.
Kunayo. Tukicheza Kenyan team versus Kenyan team, you work as in unaona kuna wasi wanajua hiyo ball until tupatane na team za nje, sijui kunaendangaje.
Kwanza I remember the most interesting match nimeenda ni ile ya Gor APS. Hakuna mse ali expect your result to happen. But APS played ball.
Mi Alafu
Nakwambia juu the first half sawa, Gor didn't start like their full, like, starting 11. Walirest players obviously because of the derby, which was okay. It was to be the other week, it was postponed later. They brought on the starters in the second half. APS wakasema sawa, haina shida, we'll tutacheza game yetu. They defended so well, sat back, wakangojea those counters in behind, wakacapitalize zote. I think there were a couple of counters Gor were nowhere kwa defensively.
Alafu Gor walikuwa wameka high line crazy. Ama they expected like to dominate the whole game.
Yeah, so most likely they were like, ah, APS wata sits back, si tutakuwa na possession. Na coach hadi alisema they weren't underestimating them, but nika their confidence ilikuwa chini kidogo because they didn't wakuona ikikuja, like they didn't see it coming from APS.
But props to APS. No one expected it actually.
Yeah, for sure.
Juu ai nne bro, alafu mko away.
Bana.
Tunajua kijana wetu hiyo siku alilala na slippers, bro.
Alafu lilicheki kuna time mlikuwa mnacheza home. Home ground yenu kukaanza kunyesha bro.
Yeah.
Wa.
Watu wakasema nini naka plantation.
Rice plantation. Hey, bro. Grow ya
But
Hey.
APS Bomet na give mwea.
but ni poa mko na home ground. Unajua kuna teams hazina home ground pia.
Yeah, true.
But APS, it's first time, acha tuwape tu like maybe few seasons mtasurvive hii season. Unaona mkisurvive?
I hope so, I hope so. Juu kaa mnaweza shinda Gor, si mnaweza kuwa na confidence mstay up. Yeah.
So hiyo inaweza kuwa motivation factor.
Most likely, yeah.
Lilicheki there were some rumors though. Hiyo game walikuwa na speculate, oh, there's match fixing and everything.
Kwanza of late kumekuwa na match fixing zingine crazy, bro.
And before that game, see, they were playing with Gor were playing with Tusker.
Yeah. Maybe. Yeah.
So yeah, they won 1-0, bro.
I think they won. Oja goal.
Uja goal
Ingine
That was
nayo hiyo nayo.
Japelali, sas walai.
sus as hell.
But I think nilicheki kulikuwa na tweet fulani, there was a guy alikuwa anatetea goalkeeper wa Tusker, alikuwa anasema kuna mistakes zingine zinafanyikanga.
Yeah.
Yeah, they happen.
Mi sijakataa. Kuna, yes, kuna hiyo pass ingekuwa imetoka from hapo karibu na D.
Yeah.
Sawa bro, hiyo pass ilikuwa kutoka mbali. As in, there's no way you can,
But I do get your point.
No pressure as well.
there's no pressure.
Yeah.
I do get your point. I do get your point though.
Yeah.
Hiyo pass ilitoka mbali.
Tunaweza attach hiyo vida by the way.
But it's not happening.
Yeah? But hiyo nayo mi na agree na nyinyi, hiyo pass ilikuwa sus.
But hiyo is you happen, but hiyo pass ilikuwa ai bana.
Ilikuwa sus. Ilikuwa sus.
Hauna pressure, hakuna msemo kamia. And there's also, was it Shabana versus Tusker? That equalizing goal.
The overhead.
I don't know if it was the first goal ama the second goal, sijui, but kuna venye defender alipeana tu hiyo ball tu rahisi tu sana.
Yeah, I think it was Shabana Tusker. Oh, yeah, it was Shabana Tusker, yeah.
It was Shabana Tusker.
Alafu defender hakuwa na, like he didn't have any pressure. Umse tu amempress tu kidogo kidogo ndo nikali stall.
Ai mi na question vitu zingine hapo bro. And recently,
Kuna fulani pia there was a, I don't know which team ilikuwa Shabana, they scored an overhead kick, wakasema ilikuwa high boot.
yeah. Ah, yeah, nimeona.
Unakumbuka? Yeah.
Alafu bado same Police vs Shabana, the recent one. Hii yenye Shabana ilishinda 1-0. Kuna clear cut chance bro ya Ondimu aliget.
Yeah.
Akauza bro. As in,
So mnataka kusema saisi Patela in the works.
mi nakwambia Matasi aliacha watoi wake, aliwaambia I'll take one for the team,
Mhindi si mhindi.
Matasi
Ama
but
walked so that the league can
guy, guy, guy.
wala hiyo ndio headline bro.
Ama think about this, eh? Ama Matasi amefungua betting company yake.
Bro.
Ai, ai, ai.
Bro. Ay, there is something man. Mi lazima ikuwe tu ikuwe sas kiasi man.
Think about. I think at this point sasa tukipata na hizi tweets, repost. Repost zote, tuna repost tu zote.
Zote, zote, zote.
Juu kuna venye as in unaona kaa game ya Nairobi United na Maniema. Unaona timu zote yenyewe zina hakuna ti rahisi, but the Kenyan goals bro. Ai, hapana.
Zingine tu ni ai.
Alafu si ati nachomea like the sponsor of the league, but tangu take over bro, it's either game ishe a very high score line ama 1-0 ama ka 2-1.
Yeah. Ni mbaya. 1 1-0, 2-1.
There's no, hakuna ati kitu kaa 4-3
3-0, like definitive, yani wamedominate.
Ina lock tu na margin ya bao moja.
bro. Ni either mpigwe 4-1 ama 4-0 ama 1-0.
Hakuna in between.
Hakuna team manze, hii game ilikuwa crazy, ilisha 3-2 ama sijui 5-4, tuseme kitu kaa hiyo.
Yeah.
Bro, ni uto, alafu unaona bao zenye zinaingia, unasema ai, hasa walikuwa 2-0 ahead, alafu ka ile AFC, was it AFC and Posta Rangers? Game ikienda kuisha hivyo draw.
Na inaisha tu hivyo, hakuna msana.
Like,
By the way, acha timu yetu yenyewe imekuwa na draws mingi hii season. Si ati nini.
Yeah.
ni staff mna, as in mnaelewana ama okay, sijui, but mtatushow. Acha hiyo ni just a segment of it, mtatushow.
Speaking of, tulikuwa tunaongelea Gor Mahia.
Yeah.
Kuna 4 players walikuwa involved in an accident wakielekea training. Hao players ni Osto, Fidel Origa, Joshua Onyango na Felix Oluoch.
Osto, yeah.
Damn. Na venye Oluoch amekuwa on form hii season.
So apparently nilikuwa Twitter again some
Yeah.
Yeah.
4 days, 3 days ago. Watu wanasema ni kama FC wako in the works. Watu wanasema ni kama FC wanaogopa.
Kuna kazi ya wasa wanafanya.
Acha mimi niko hapa hivi kusema hakuna kuogopa, tunaogopa.
Yeah.
Ilikuwa maybe bahati mbaya.
Kiragu tuambie jo, rada timu yako.
By the way.
Kuna vile imepanga ati juu saa Gor amejam juu ya APS.
Acha nikushow.
Sasa mnaogopa kidogo.
Hatuogopi. Hadi Aswani ako hapa. Aswani anajua nimeingia hapa full confidence. Saa Sunday tunaenda kufinya hao watu. Isipokuwa tu ya accident. Hii accident tu kidogo imekuwa shaky. Hata pia mimi nilishtuka.
Alafu liliona sijui, okay, inakaa funny though. Like before the Mashemeji Derby, sasa kuna mashemeji ya madem just before.
Walai.
Inachezwa 12.
So hiyo ni derby de tu full.
Alafu sasa hiyo,
Imagine sasa ni derby una from 12 hadi jioni ni derby bro.
Ni ngori.
Ni mashemeji yani fully fully.
lakini niko na swali, wewe unaona mademu akiweza like unaona watu wakitokea kusupport hiyo game ya mademu?
I guess maybe wasee watatokea mapema juu kitokea game ya maboi sasa utapata maybe grau imeanza kujaja. So mse kama Aswani by 12 atakuwa Nyayo akiwa
Aswani ako hapo 10 bro. Siara afungua grao.
anapanguza maviti.
Nimecheki hapo hivyo pia wameanza kubeba mabaruti bro. Si mabaruti zile za zile ma smoke bombs.
Yeah.
Hizo Zimetokea tokea.
Players.
Labda mwana anajipin.
AFC.
FC.
Mmeacha kubeba kuku bro.
Hakuna mchezo round hii bro. Hakuna mchezo.
Hapa ni mbaya.
Ni mbaya. Utapata hizo kuku zimepaintiwa blue.
Hey. Hey, crazy, crazy, crazy.
Usicheze. Nilipost hadi kwa story.
Walai.
Hukucheki Nilipost kwa story hizo makerea ziko tu mahali hapo.
Sijaicheki.
Hadi mna import.
Ai, usicheze.
Meingisha.
Buda, hii sasa tunaanza kuwa na ultras. Ultras wetu wanakuja saa Kenya, tunaleta hii culture huku saa.
Si Kibwage na Osto alikuwa wameshikanishwa hapo na mafans fulani, maultras wa Gor. After sijui ni after APS imeshinda.
Yeah.
Uliona wakikonfrontiwa?
Yeah, nakumbuka kwa hapo kwa bus.
Akisema next game tutashinda. Hapo tu, next game tutashinda majamaa nini nini.
Lakini hiyo game itakuwa ngumu. Hiyo game itakuwa noma.
Mimi unaona ikiendaje?
Mimi naona Gor. Okay, mimi juu nimewatch Gor. Nimewatch Gor. Sharif Musa, mimi naona hadi Sharif atafunga. Hiyo ndio prediction yangu.
Unaona Omune.
Sharif Musa atafunga.
Omune. Nawaambia hiyo game tunashinda.
Tutaona. Iko tight.
Amina.
Na narudia tena, hii ni mara ya tatu nasema.
Mimi acha nikushow, acha nikuambie.
Omune.
Acha nikuambie.
Omune hat-trick.
Ukiangalia games Gor Mahia, games zao like zile zinakaa ni kama watashindwa ama itawalemea, wao hushinda. Zile games ngumu ngumu ish. Wanajipush for juu wanajua mafans watatokea, alafu kuna ile aspect for baba, unaona wanaweza beba hii ligi for ama inaweza kuna venye tu itafanywa tu, unaona wakibeba hii ligi juu ya baba.
Joey.
Kuna venye tu watakubali wapigwe na APS, watakubali wapigwe na APS, watakubali wapigwe na APS, lakini wakipatana ka team ka polisi hivi
So wako top bado sasa, ndio? No, wachinje. Waliwapiga that Sunday, remember?
yeah.
One week before.
So sijui wanataka kucheza na emotions za watu, isikae ni too obvious.
Ngori.
Kuna venye hujaona venye wasa wanacheza juu utapigwaje 4 na APS.
Na Nuri Promoted team.
Ini Newly promoted, bro.
Lakini si jana Livia wamedraw na Sunderland, bro. Si hadi hao ni newly promoted.
Ah, hiyo na ilikuwa obvious, bro.
Ache.
Sunderland nao wanajuanga kukaza.
Hata Sunderland walikuwa waongezee.
Si hadi APS pia walikaza.
Walikuwa hadi waue. Nini yo?
APS walikaza pia.
Anyi mliua. Nyi mliua.
Kuna kuwa na kukaza.
Waliua, si kukaza hiyo, waliua.
Ingeisha 2-1, tutasema wow, hadi Sunderland. Wewe umeona Sunderland wamepigana bao 4.
Zae.
Sinaona as in bro.
Nani Gor?
Nani Gor?
Wa.
20, bro.
Hadi nimeangalia pale niko na kuna helmet ya Gor, lakini saa.
Hiyo game itakuwa ngumu, but it's either draw ama Gor win on my end.
Hiyo game itakuwa ngumu. Saa, mi nasema FC. Nasema FC Omune hat-trick.
Oh,
3-0.
3-0, 3-0.
3-0.
Aya, hapana, 3-0 hata haiwezi.
So umesema
Kwani Gor watakuwa wamekaa chini, itaisha kitu ka 3-2.
okay, sawa.
3-2.
Mi nasema 3-2.
Hiyo sasa ndio game ya kwanza itakuwa tight at least 3-2.
Si lazima stakes.
Nasema 3-2. Again venye Jonito amesema.
Si wataekelea.
Wale masponyo fulani hawezi kubali.
Wale
Wale masponyo fulani hawezi kubali ishati.
Wameka both teams to score.
Bro,
Both teams to score. Ama
Over
lazima.
wacheze na over 2.5 na ilock.
2.5, bro. Wa.
Over 2.5 na ilock hiyo story. Somewhere atoka tu na hiyo over 2.5 yako saa.
Ishaingiana, bro.
Ishaingiana. Angalau Patel akuli kitu. Sasa si Patel. Sasa ni yeah.
Sasa ni Mkikuyu.
Sasa ni yeah.
Noma, lazima tutafute pesa za campaign oya, sawa?
Umesema mwaka ni moja imebaki.
God.
By the way, bro, niko na another issue. Kuna venye sioni wakimaliza top 7.
Top 7.
Sioni.
Actually true, bro.
Liverpool top 7.
Because there are so many teams wanna perform to such a high level.
For sure.
Bro, Arsenal, Chelsea, City, Villa, bro, have been unbeaten since 3, 4.
Definitely. Yeah.
Palace are playing well. Newcastle at home wanakatua kwa unbeaten to every game.
Alafu saa this
Bro.
Kuna Brighton, the Palaces, the Bournemouth.
bro, there's Manchester United.
The Manchester United.
Kuna United as well.
Yeah.
Bro,
I mean, pia mimi nangoja kusikia Man U.
Na United. Mko, okay, sawa,
Umana anasema the
nimegojea, bro.
mko juu ya, mko juu ya.
Bournemouth, the Newcastle. Bro, Manchester United.
Bro.
Mimi mtu wa City nasema, Mani by the way mko juu.
Bro, hadi nimeanza kutengeneza shati nikingoja kusikia Man U, bro.
Sawa Mani, lakini mko juu, mko juu.
Be, tuko juu wao.
Mbaya.
With a game in hand as well. Si mnacheza leo by the way.
Bro. Tuanza leo. The day we are recording. So unajua of course itatokea wewe after.
But just know tunapiga watu. So ikitoka tutakuwa tushawapiga.
Mnacheza na?
West Ham.
Hiyo mnawapiga.
Tutakuwa tushawapiga.
But West Ham wamekuwa on form though. As in,
Wameenda London Stadium. Wameconfirm at home. At home they've been good.
so they are wanacheza away.
Away games wamekuwa vibaya.
Away games
Okay.
But ni kama Tote sasa ni vice versa.
wamekuwa off.
Away games ni wamekuwa vizuri.
That it makes sense.
It makes sense, bro.
At home mnapigwa tu, lakini mkienda huyo wako juu.
But walipigwa na Newcastle though.
They drew.
Oh, walidraw 2-2.
Yeah.
Yeah.
Oh.
They actually got a nine. It was a last minute win, as you know, by Romero.
There's this debate about Haaland being like the best EPL striker. Or am I the best striker right now?
He is. Bro, Haaland is the best striker right now. Okay, but Mbappe, bro.
There's Mbappe, bro.
Mbappe is
Mbappe
Mbappe is also on fire.
a joke, bro.
ashafika 20 goals, yeah?
25.
25.
Yeah.
So far na bado season haijafika nusu.
Bro, I think
Bro.
when deck, it's crazy, bro.
Naona atabit record ya Ronaldo ya kalenda ya goals.
The level is
That can be possible.
Because Ronaldo
how many is the record?
That is very possible.
highest is 69 na alikuwa ameingia just before hii game ya juzi, alikuwa around 61 hapo. And there are more games before the Christmas break.
But it's hard though. It's hard. Like
It's not hard.
It's going to be easy, but for the second part of the season,
it is. Listen, cause yeah. Second part of the season ndio nimesema itakuwa
maybe itakuwa ngumu.
But mi nasema kalenda.
juu I remember
Unajua mi naongelea kalenda hii before hii kalenda hii ishe.
season, oh,
Si wamebakisha games kiasi. Bakisha games kiasi. Anaweza pita.
how many goals is he on?
He was in before the game, before this game he was at 61 goals. So anaweza pitisha, bro. Na kuna mabao.
That's great.
Sijui alifunga bao ngapi? Alifunga bao a brace.
Bro, I think he's scored a brace. Champions League alifunga 4.
Naona online, naona akipitisha.
Bro, next Champions League game is City, bro.
Akifika 70 atakuwa ameshapitisha record ya Ronaldo, bro.
It's crazy. Yeah. Crazy.
Mbaya.
Like it's that bad yani, bro. Ronaldo venye amekuwa akipraisiwa and everything for all those years.
At some point,
But also you have to
Ya 91 ndo haezi fika. Hiyo nayo haezi.
91 is no one can
91 iko mbali.
No one can.
hakuna bro, but you know how crazy how scoring 91 goals in a season, bro.
Hey, 91 iko mbali. Alafu the
And he never won the league.
How crazy that is.
fact that the way football has already evolved right now, once mmecheza game first leg, Second leg inakuwa ngumu.
Ngumu.
Inakuwa ngumu.
Because wanasoma about tactics and
Messi was scoring consistently, bro.
Hey.
everything.
Now football has evolved vibaya sana. So let's just wait and see. Kama hiyo 91 inaweza fikiwa, who knows? Unajua siku hizi Mbappe anacheza tu ball bila mdomo.
I don't think 191.
So nataka utetee manzo wako Haaland.
Yeah.
Oh yeah.
Unaona akipita rekodi ya Shearer?
That's obvious he will, bro. Listen, even the...
Let's give him how many seasons?
That obviously he will is so comfortable.
In how many seasons?
Literally, in like 5, I'll give him 5.
In how many seasons? 5.
Because I actually calculated it. He reached 100 goals in 111 games. Shearer did it in 124.
Yeah.
Those were 13 games in hand. Yani 13 games in hand. So I calculated like if he does this and then also accounting into injuries time as well, he'll do it in like 4 or 5 seasons. He has a 10-year contract. He's going nowhere out of City. And he's being paid big money. I think he loves the town. He loves the city. He loves the club. Bro, he's def.
Alafu pia lilicheck.
And I think that's one of the things he's eyeing. Because every record, fastest to 20, 25, fastest to 50, fastest to 75, fastest to 100, he broke them all.
Yeah. All.
All of them.
And even in a season.
Bro, Haaland is like an outlier of a striker. I don't know why a lot of the times people don't appreciate how good Haaland is because maybe of his, like, he isn't technical or he isn't a creator or he isn't like Mbappe, for example.
Yeah. But he gave 2 assists the last game.
But the thing, yeah, actually, bro, the game, the second one saw was a fluke, but the first one, centre back came in, shrugged him off, Reijnders Amemikran, pass.
Yeah, the first one.
Bro, he does this.
I have a controversial question.
Mm-hmm.
What if Pep, well, we all know that Pep is almost leaving City, yeah?
Yeah, in about 2-3 years. Yeah.
Now, if Pep leaves,
Post Pep.
Post Pep no show Vincent Kompany 2027.
what is going to happen? Because we are talking about 4 to 5 seasons. Kompany.
Kompany is coming to City.
Hi, Chief.
I promise you
And
Uh-huh.
that will be a clip. Kompany is coming to City.
do you think Kompany is going to retain what Pep has been doing?
Do you know what he's doing? Is okay. No, he can't.
Of course he can't.
He can't.
Exactly.
Can't.
That's what I'm saying. For Haaland is going to be a bit shaky.
Pep.
He's saying 4 to 5 seasons. I'm not agreeing with that.
Yeah, you're not agreeing with that.
Bro, still, even okay. The thing is, even when you were bad last season, Haaland was still scoring, bro. When he was in bad teams or in lower league teams, in Salzburg, in Dortmund, Haaland was still bagging, bro. So I don't even think it matters about tactics or even the manager. Haaland will consistently put numbers up for you. So I think even if Pep changes or if things change, bro, Haaland has shown that he'll evolve his game. In the first season, he was very physical. He wasn't doing anything technical.
Yeah.
The league found him out. Wakasema, sawa, we'll put two centre-backs on you. He worked on his foot. Akacheza na his technical ability. This season, bro, I'm seeing Haaland taking touches and a skill, skill, kidogo, kidogo. He's improved, bro.
Yeah.
He's adapting to the league.
He's about to be a more complete striker.
Bro, yeah, he's like 25, 26.
He's about to. Maybe next season he might be the complete striker that we wanted to see.
Mm. And the scary thing is, hadi hatujui, is he in his prime yet? Has he peaked as a player?
He's alafu the guy, man, he's such a robot, man. As in, alafu kenye inanibamba, hana mambo tu mob. He just comes, does his business, leaves.
Na ako sawa.
Alafu anaenda hapo ana tweet.
Naingia YouTube, Snapchat. Bro, easy life.
Bro,
Anakunywa maziwa na
leading Norway to the World Cup.
but yeah, he's leading
That's
That's
Norway to the first World
crazy.
another thing, man.
Cup.
That's something Odegaard never did in all those years.
Imagine.
Crazy. But acha, if you keep Haaland fit the whole of the season, you might win the title.
Hopefully.
Cause it's for
Kwanza sahi, I think
But Arsenal, bro.
Arsenal to lose. It's for Arsenal to lose the title.
Yeah.
But if you guys
that's why they do those.
It's a 5-point distance from first and second.
Okay.
keep Haaland fit, because it's like you
And then also Foden. I feel like Foden is someone who's overlooked a lot. Because in his previous year, he scored 6 and 6.
The past two games he's been good.
Bro, hata nimembuy wewe jua nimembuy FPL manze.
Foden the past 2 games has been very good. Manze.
Na mnunue hii weekend.
So even with the way last season ilienda, obviously he didn't have the best season.
Atakuwa amepanda, ata alikuwa ye.
He was fatigued, going through family issues maybe.
Kazi ni kuzalisha tu, yeah.
Jo. Nguvu yote ya magoti imeenda.
But he's coming this season.
Yeah.
Amesema World Cup season, he's turning up, bro. So even if Haaland is also like an outlier in that team, Foden is like Pep knows the importance of Foden. That's why he's starting week in, week out without replacement. If you remove Foden from that team, it's a different story because I think he should be starting on the right, Cherki in the 10.
But the person maybe you're going to miss, maybe if he gets injured, is Nico Gonzalez. That guy has been solid for you guys.
Yeah, true. We don't have, because we have, I think, Rodri, Kovacic, they're all injured. And Kovacic is coming, like, I think in March.
Bro, nilicheki picha ya Kova, bro.
General Jans 2-1.
Umse kumbe unyoa intentionally.
Bro, umse like ako na
Kunyoa.
As in, akona nywele, unajua hairstyle.
nywele. But kile hairstyle kaya Alvarez. Umse ako na nywele, bro.
Mse akona nywele, bro.
Mi nilikuwa dhani ati juu ni bald or as in ndo maana utaka tu kunyoa tu.
Amazi.
Mbona usile anyway, unajua labda ni uzee, bro.
Alipost
I swear si uzee, bro.
pic yake akiwa hosi.
Bro.
Ulicheki?
Yeah, when he was recovering.
Yeah. But man, nimecheki
Acha nikushow.
Bald men do it better.
tutaafektiwa na AFCON as Manchester United. Right wing yote imededi.
Yeah.
Mimi ni Amad Mbeumo.
Amad Mbeumo, Mazraoui.
Crazy. What? Oh.
Like yara sijui tutafanyaje bro, sijui tutasurviveaje bro.
Check it out.
AFCON tukipata
Na nakam radiant. Pause.
bro.
Pause, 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 pause.
Yo.
Pause. Big pause, big pause, man. Big pause.
So from Kiragu to the next,
Big pause.
Umesave mbio.
as in
Nimesema big pause.
Hapo umesave kwa line, ulikuwa kwa line, bro.
Big pause. Acha nikwambie, a time like this ningesema tu hivyo bila kusema pause. Uman angeni clock mbaya.
yeah, tunakucancel bro.
Aish.
Mbio mbaya.
AFCON nyi mko na Marmoush pekee, Aït-Nouri.
Asi Marmoush Ait-Nouri. Ait-Nouri, the left back iko sorted. Marmoush pia is not a starter, so we won't be that affected. Yeah.
So ni nini peke yake?
Yeah.
Ni I feel Man U ndo naona like a big big club, naona tuko affected, yeah, because that's where we create our chances and
Because that right side ndio a very big way mmekuwa mkicheza, yeah.
Yeah.
everything.
Because now sometimes sana either Mazraoui, Dalot, huh?
Mazraoui yako, Mazraoui hayuko?
Oh, Mazraoui is also going back.
Yeah.
So it's Dalot anacheza. Well, but it's Dalot who's gonna start, bro.
But guys, there's one thing that you do forget.
As we close, yeah.
As we close, we have one man who's standing up because of the World Cup. Roberto Carlos. The past two games amekuwa akiperform, guys, do not even overlook that.
At center back, no.
Umse ufanya but hata ni vipoa Lisandro amerudi.
Yeah.
I think he's much better off akicheza wing back, left wing back.
Yeah.
Yeah, true.
Because Lisandro, De Ligt, Yoro, then Roberto Carlos. But that guy,
Roberto Carlos lakini akwanga beki wa kupanda na kukwama, hashuki.
yes.
Okay, true, yeah.
But akicheza na prefer akicheza left wing back.
Alafu pia kuna experience ataitwa.
Na prefer akicheza left wing back to bench Dorgu. Because just output ya Dorgu iko so down, iko weak.
Yeah. Vibaya sana.
Yeah. And a big thing is your fullbacks as well in that.
But
Yeah. I think transfer window tunafaa kusign ma wingbacks tu.
my guys, hapo
January to, yeah.
Yeah, January.
January, next month tu.
Yeah.
Naona for Manu, hata tukiqualify for European competition, that will be like an achievement for me.
Bro, we are.
European. That's
We
Yeah.
top 7.
are.
It's hard though, it's hard.
It's hard.
It's hard.
It's hard.
It's not going to be easy. It's not going to be easy.
But at least as in only one competition. So maybe Palace wanaweza pata fatigue huko mbele, sijui.
Yeah, your conference as well. Yeah.
Yeah. I hope, but acha tuone juu hii deck itakuwa crazy for us na Jan. Lazima tufanye vitu mbili tatu.
But I think it's a couple of games. Si vitu mingi. Like depending on how they perform. Also kwa it's Senegal, but Senegal, they look like a very good team.
But hadi Congo bro, DRC.
Wow, baby.
Tutafika hapo tuanze kuchambua AFCON, but for now
Itabaki tumelalanga studio hizo games zikihappen.
Wallahi.
Hey, tutakuwa tunakuja hapa, tunaweka hapa screen, tunawatch game zote. Ya kwanza iko pale, ingine iko pale, ingine ndio hii.
tutajipanga tuone itakuwaje. But see you guys do that at Box to Box, eh?
Can't wait.
Damn. Maybe tutafanya collab hiyo time ikifika.
Yeah, for sure, man.
Definitely, definitely.
My guys, it's been real.
Yeah.
Tumepitia vitu mob that short period of time that we had. Catch us in the next episode. Subscribe. It's been But
AK Ruto on IG and TikTok. Man, like Kirags as well.
Yeah, man.
Manze.
yeah, I love your reviews, man. The analysis that you do,
Ah,
Ni crazy, ni crazy.
crazy, crazy. And the edits, man.
Hola.
Yeah. Top notch.
Props, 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 props.
Appreciate it, man. Yeah, 2026.
Funza Kinan.
Don't tunakutumia track zetu.
Hapana, iko na watu wengi wa Man U sana. Iko na watu wengi sana wa Man U.
Funza. But then it's something maybe naweza taka kuanza.
Yeah.
Inaweza kuwa fiti.
Naweza taka kuanza just ndio nikuwe tu na maybe a Kenyan football ama European, either or.
Yeah, for sure.
Follow the Sportscast, IG, TikTok, tufike to close on 160, 170.
But pia appreciate wase wenye walituvotia TikTok Awards as well.
Joe Box to Box, Zoza
Yeah.
Manze,
Sportscast fans, TikTok Africa.
Yeah. Thank you so much, manze.
kama tutabeba
Ndex alifika jana Joburg.
ndo nilicheki jo.
Jonito anavuka kesho.
Wala crazy.
Man,
Nzibona mpatani mtu rep KE.
patane huko nikishinda Ashinde
Ni God walai.
Either
bro, bora
Bora Kenya
way imerudi home.
Kenya tu
imewin walai.
Imerudi. Either itakuwa imerudi home.
You see,
ndo nasema either or, man.
bora tu ni Kenya bro. Walai, it can be so good.
Inaweza kuwa.
Alafu sasa the fact that video yenye ilieko ilikuanga ya msee wa box to box, bro.
You know, it's funny. It's funny.
Bro.
It was so comical. We were talking on the group. Yeah, TikTok Awards. It was me. Then I think YouTube Africa ilikuwa ya
The YouTube one.
Ilikuwa Kinan.
Kenan.
So mimi niko
Alafu,
Bro, tulikuwa like, ai, ase kwani kuna venye wamepanga jo.
but anyway guys, follow us, subscribe. Tumalizie mwaka na 25K subs.
Yeah.
Thanks for the recognitions, for the support. It's been Jonito Mbogwa, AK Ruto, R Kiragu 27, Sema Zoza.